Na mamayo. Mulimola. Sawa sawa. Aya jamani, tusikilizane. Mimi kwa majina naitwa Neema Joshua, mwezeshaji wa TASAF. Nimekuja leo kuwafundisha kuhusu nishati safi ya kupikia. Nimekuja kufundisha kuhusu nini jamani? Nishati safi ya Wangapi wanajua nishati safi ya kupikia ni ipi? Awamu iliyopita najua mlifundishwa. Aliwaambia nishati safi ya kupikia ni ipi?
Kukula majiko mayo.
Kununua majiko. Majiko gani?
Ya gesi.
Ya gesi. Pigeni makofi huyu mama. Ehe, mwingine. Sawa, sasa kama mmesahau mimi nitawakumbusha. Nitawakumbusha kuhusu nishati safi ya kupikia. Jamani, serikali kama mnavyojua, serikali inajitahidi kuhamasisha wananchi kutunza mazingira. Sasa ili tuweze kutunza mazingira ni pamoja na kuhakikisha tunabadilisha nishati tunayoitumia wakati wa kupika. Wengi wetu hapa tunapikia nini nyumbani? Tunapikia kuni. Na kupata hizo kuni si mnakata miti? Na serikali inahamasisha wananchi tusikate miti, maana kukata miti tunaharibu mazingira, tunasababisha mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa hiyo ndio maana serikali ikaja na huu mpango wa nishati safi ya kufanyaje jamani? Kwa hiyo sasa tunatakiwa tujue kwanza nishati safi ya kupikia ni ipi. Mama ametuambia kuna gesi, lakini nishati safi ya kupikia nyingine ni umeme. Haina shida, lakini sasa hivi serikali imeanza utaratibu wa kupeleka umeme hadi kwenye vitongoji. Kwa hiyo hata nyie ambao bado vitongoji vyenu hamjafikiwa na umeme, mtafikiwa. Na mkifikiwa mvute sasa umeme. Jamani, kuvuta umeme si ni 27,000 tu? Au huwa mnaambiwa shilingi ngapi? 27,000 mvute umeme. Mkishavuta umeme tayari utakuwa umepata nishati safi nyingine ya kupikia. Kwa hiyo unaweza ukapika nyumbani pale kwa kutumia nini? Jiko la umeme. Lakini pamoja na kuachana na umeme na gesi, kuna kitu kingine ambacho unaweza ukakitumia ambayo nayo ni nishati safi. Kuna kitu kinaitwa mkaa mbadala. Wangapi wanaujua mkaa mbadala? Mnaujua mkaa mbadala? Hamuufahamu? Mkaa mbadala nao ni mkaa unaotengenezwa na vitu vingine, takataka zinakusanywa, zinatengenezwa, tunapata mkaa. Yaani ule hautokani na miti. Huu mkaa tunaotumia kawaida si mpaka tukate miti tuchome. Sasa huu mkaa mbadala wenyewe unatengenezwa kwa kutumia vitu vingine tofauti na miti. Kwa huo nao mkaa unaweza ukautumia ukasaidia kupunguza kuharibu mazingira kwa kukata miti. Lakini kitu kingine ambacho unaweza ukakitumia ni majiko, majiko banifu. Haya hapa. Mshai kuyaona haya majiko? Yale yanajengwa na matofali. Mshai kuyaona? Kulikuwa na mradi fulani ulikuja wakawa wanapita wanajenga haya majiko kwenye kaya. Si mnayajua? Haya majiko nayo ni majiko mazuri ambayo yanasaidia kupunguza matumizi ya kuni au mkaa. Kwa hiyo ukitumia jiko banifu tayari bado utakuwa unaunga mkono juhudi za serikali za kutunza mazingira. Tunaelewana wapendwa? Siwepo mtu mwenye kisingizio cha kusema mimi siwezi kupika kwenye umeme maana kwangu hakuna nini? Umeme. Mimi siwezi kupika kwenye gesi maana gesi kwetu haipo. Sasa hivi gesi zinapatikana vijijini pote. Bei inayouzwa ya gesi huku kijijini ni sawa na hiyo hiyo inayouzwa mjini. Yaani sio kwamba eti wa kijijini atauziwa bei kubwa, wa mjini anauziwa bei ndogo. Hapana. Kwa hiyo tujitahidi kuhakikisha tunaanza kubadilika taratibu.
Jina langu Melesiana Simoni Tigiti.
Umenufaikaje na TASAF Meresiana Tigiti?
Na nilikuwa kale nalala kwenye nyumba ya majani. Sasa nalala kwenye slope.
Hongera.
Naezeka ka slope kabisa.
Hongera sana.
Na mbuzi nazo.
Unaiambiaje serikali ya Mama Samia?
Naishukuru sana. Tena na wa shule nasomesha.